Haleluya. Bila kutia shaka. Bila kutia shaka. Nitamaliza na mfano mmoja. Kuna mama wawili walikuwa wanafanya kazi sehemu alafu wakafukuzwa kazi. Sasa walipofukuzwa kazi, mmoja imani yake ilikuwa imesimama kweli. Wote ni walokole, lakini wote mmoja imani imesimama hana shaka. Mwingine ni yule ambaye upepo kidogo, angalia sasa maisha yangu, si watoto wangu watasomaje, sasa sina kazi, si itakuwaje. Yaani haamini kama Mungu anaweza akafanya njia pasipo na njia. Haleluya. Kwa hiyo akikutana na mwenzie yule anamwambia, "Hey, vipi unaendeleaje?" Ah, mambo yanazidi kuwa magumu. Akamwambia, "We, hivi umeokoka kweli wewe? Unasemaje mambo yanazidi kuwa magumu? Wakati tunaweza mambo yote katika tia nguvu, wakati Mungu ndiye anaye supply kile tunachokihitaji. Unasemaje mambo ni magumu?" Ah, mambo mafundisho yote unapewa na pastor kule bado anaendelea kusema kwamba mambo hayawezekani. Anamsema mwenzake, mwenzake akasema, ah, mwenzangu, wewe mwenzangu naona imani yako ni kubwa zaidi. Mimi imani yangu haijafika hapo. So unajua kuna hao eh? Si hao tupo. Haleluya. Mimi imani yangu sio kama yako. Wewe kwako mwenzangu iko juu zaidi. Mimi bado. Akaambia wewe lazima usimame. Wakaenda. Kila kienda kikutana naye yule analalamika. Yeye anamwambia, yani mimi maisha yangu ni mazuri. Ninajua Mungu atanisomeshea watoto wangu, atanipa chakula, sitapungukiwa na kitu. Yani tena nitazidi kupendeza. Na hana kazi. Akisema hivyo kule mume wake anapata kitu kinatokea kule, anapata hela, anakuja watoto anaenda shule. Wakati huo mwenzake anasema, haya watoto wangu hata ile shule nzuri nilikuwa nawasomesha siwezi tena, inabidi warudishe shule za serikali za kawaida. Siwezi kuwasomesha tena. Anasema nani? Mimi sina hela, lakini Mungu wangu ana hela zote. Ataleta hela na watoto wangu watabaki hapa hapa na siwahamishi na watasoma shule nzuri hizo hizo. Yeye mwenzake akamwambia, mwenzangu imani yako hiyo ni kubwa, mimi siiwezi. Mimi itabidi tu wa kwangu niwabadilishe, niwatoe kule, niwapeleke tu watasoma hivyo kawaida kawaida. Haleluya. Umeona hawa watu wawili? Sasa ikaenda ikaenda ikafika sehemu ikatokea tangazo la kazi. Akamwambia, ise, kuna kampuni moja kubwa chini imetoa nafasi za ajira. Twende tuka apply. Akamwambia, he, mimi nika apply kwenye kampuni kubwa namna hii. Yaani wataniona kweli mimi nilivyo hivi? Na kuna watu watoto wakubwa, baba zao wana hela, watawaambia we, kuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko baba yako wa mbinguni. Mimi baba yangu wa mbinguni na mimi ndio binti yake, na nita apply hiyo kazi na hiyo kazi nitaipata. Kama hutaki ku apply, shauri yako. Haleluya. Akamwambia, lakini wewe imani zako hizo za uchizi uchizi. Akamwambia, nakwambia hivi, mimi hii kazi naenda ku apply. Sasa na wewe nifate. Tunaenda ku apply kazi na hii kazi tunaipata. Ah, akamwambia kwa hiyo andae nguo yako nzuri, tunapeleka barua zile. Akamsimamia, wakaandika. Lakini akasema, mimi naona napoteza muda tu. Hii kazi najua sitaipata kabisa. Yaani ile kampuni kabisa ile. Mimi nikapata kazi kwenye ile kampuni. Ha, mimi sijioni. Hata nikifika pale yani nitajiona kama sifanani nayo. Ambia we, ufanani nayo. Hivi wewe mtoto wa mfalme wa mbinguni, unasemaje ufanani na kampuni ya binadamu? Mwenzake anamuuliza. Wakapeleka, wakaitwa kwenye interview. Wafika kwenye interview, akaanza sasa amefika pale, wamekutana na watoto wakubwa wengi. Akaanza kumwambia, "Hey, nilikwambia, hebu angalia hawa watoto wote hawa, hebu angalia walivyo, hebu tuangalie na sisi tulivyo, hata tufananie nao. Hivi hata hii kazi tunapata, mimi nilikwambia tutapoteza muda tu hapa. Afadhali tusinge apply hii kazi." Akamwambia, "We, nyamaza. Hao ni watoto wa binadamu hao. Nakwambia hii kazi mimi nafanya interview na hii kazi nachukua." Haleluya. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akamwamini baba yake bila kutia shaka namna hiyo? Bila kutia shaka. Haleluya. Akaambia nita apply, nafanya mtihani na hii kazi nachukua. Wakaingia kwenye interview. Wafanya interview, wamekaa pale. Sasa kuna watoto wakubwa ambao kumbe matokeo yametoka. Baba zao wakaanza, baba zao wanakuja sasa, anafuata bosi. Yule mtoto wangu mbona jina lake halipo? Mbona jina lake halipo? Kumbe wamehonga wale wakubwa watoto wao wafanye nini? Wapate nafasi. Sasa wapate zile nafasi, majina yametoka. Yeye anamwambia, yani majina yote atakayotoka. List walikuwa wanahitajika watu watano. Katika hao watano, majina mawili ni la kwangu na la kwako. Haleluya. Mwenzake anamwambia, we umeona hao wote wao mabosi, maseneta wawili wanene wametoa hela. Mimi nitawezekanaje? Akamwambia nakwambia katika watano wawili ni mimi na wewe. Majina yametoka, watano hawapo.
Haleluya. Hawafanyi nini? Hawapo. Nilikwambia tunapoteza muda. Tunapoteza muda. Afadhali tungeacha. Akamwambia, nakwambia hivi, hii kazi ni ya kwangu. Baba yangu wa mbinguni hajawahi kunidanganya, atabadilisha matokeo. Lazima kwenye listi ya majina matano jina langu liwepo. Kwa hiyo hapa sasa hivi wacha niende nyumbani. Haleluya. Wacha niende wapi? Nyumbani. Nikakieleze huko. Akaenda nyumbani, akamwambia hapa naenda nyumbani, naenda huko, naenda kuomba, ninaenda kulivuruga, lazima jina langu litoke kwenye listi. Kaenda nyumbani chumbani, akaanza kuomba. Akamwambia Mungu, ile kazi ni yangu. Na mimi najua kwenye yale majina matano, ninajua kabisa ni ya kwangu. Kati ya yale majina la kwangu lipo. Kaanza kuomba. Kaanza kuomba, akamwambia Mungu, najua hujawahi kuniaibisha. Najua utasimama. Si utafanyaje, lakini mimi najua kazi ile kazi pale mimi lazima niipate. Kwanza kazi zenyewe wamepeana tu, wamepeana watoto wenyewe wale wa wakubwa hata hawaqualify, lakini kwa sababu ya hela. Mimi sina hela ya kuhonga. Wewe Mungu ndio unayenitetea, badilisha matokeo. Haleluya. Kwa mtu anaweza kujitetea namna hiyo. Ameomba, ameomba, ameomba. Mwenzake kule analalamika tu. Mimi nilimwambia tumepoteza hela, angalia tumepoteza nauli, tumefanya nini? Analalamika tu. Yeye yuko chumbani huko anamwambia Mungu badilisha matokeo. Badilisha matokeo. Mimi lazima jina langu liwepo. Lazima tupate ile kazi. Hatuwezi kuendelea na maisha namna hii. Lazima ubadilishe status zetu. Baada ya siku mbili akasikia watu wameenda kulalamika. Kulikuwa kuna upendeleo. Waliopata zile nafasi wote hawana qualification yoyote, walipendelewa kwa sababu kuna watu walipewa hela. Kwa hiyo wakatishia kwenda kushtaki management ile kampuni. Sasa ile kampuni ili isije ikaharibu sifa, wakasema inabidi turudie mtihani. Huko hapo. Yule alienda kuomba akasema lazima inabidi turudie. Kwa yale matokeo watano wa kwanza yakafutwa. Kama alivyomwambia Mungu, futa yale matokeo, jina langu aliko pale. Unaelewa maana kuomba kwa imani? Unaelewa maana kuomba kwa imani? Wakaitwa kwenye interview nyingine. Sasa wakaambia interview sasa hivi hatutaki, hatupokee hela mtu, kila mtu afanye kwa akili yake. Waliwapa mtihani mgumu hatari. Wamekaa kila mtu anaangalia ile karatasi namna hii, haelewi cha kuandika pale. Sasa mwenzake akamwambia, sasa unaona, sawa, tumerudia mtihani, lakini mtihani mgumu, hatuna majibu. Tunafanyaje? Tunafeli tu. Yaani nikwambia tunapoteza muda tu. Mwenzake akamwambia, we, yuko Roho Mtakatifu anayefundisha na anayejua yote. Hapa atatuletea majibu yote ya huu mtihani. Haleluya. Akaambia Roho Mtakatifu atatuletea majibu ya huu mtihani na tutafaulu. Nakwambia hii list mimi na wewe lazima tutoke humu. Wakaanza wewe anza kuomba. Hapo tunamwambia Roho Mtakatifu atupe majibu ya huu mtihani, kwa sababu mtihani anaujua na majibu yake anayo. Wakaanza kuomba. Ameanza kuomba, akikaa hivi kidogo anasikia hapo C, hapo B, hapo sijui. Ameenda mpaka kumaliza mtihani wote umeisha, majibu yalikuwa yanateremka tu, yanateremka tu. Haleluya. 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 Mwisho interview imeondoka, wameenda wamesaisha, wamerudisha majibu. Katika watano wale wawili wapo. Kwa sababu ya yule ambaye alikuwa anaomba hatii shaka. Anajua nguvu na uwezo wa Mungu wake. Unajua nguvu na uwezo wa Mungu wako. Ndio maana tunasema kama hajasema imeisha, haijaisha. Kama hajasema imeisha, haijaisha. Kama hajasema kwamba hapa basi upati tena, lazima upate. Hata kama matokeo ya majibu yamekuja kwamba hapa upati. Sema mimi hapa lazima nipate. Kwa sababu Mungu hajasema kwamba sipati. Kwa hiyo Mungu anasema tuondoe shaka ili tupate. Tuondoe shaka ili tupokee. Haleluya. Uko tayari kuondoa shaka ili upate? Uko tayari kuondoa shaka ili upokee? Liko wingu kubwa sana la kupata na kupokea linakuja, kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Na Mungu anataka tuondoe shaka ili zile alizoziachilia anazozitaka zije kwenye maisha yetu na ziwe za kwetu. Alafu watu waseme hakika yuko Mungu kwenye maisha ya huyu mtu. Wewe unafikiri baada ya pale watu walisemaje kuhusu wale watu wawili? Watu walisemaje? Si Mungu wao, si kila mtu anaweza kumshangaa Mungu wao. Maana wakati wajibizana akamwambia nakwambia Mungu atatupa hii kazi. Si walikuwa wanawacheka. Si walikuwa wanawacheka kwa sababu wao wana hela, lakini wao wana Mungu. Haleluya. Ukiwa na Mungu na kila kitu. Ukiwa na Mungu na usimtilie mashaka Mungu wako, unacho kila kitu.
Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya maombi hayo? Shaka imeondoka. Shaka imeondoka. Shaka imeondoka. Shaka imeondoka. Shaka imeondoka. Na usijalishwe na hali. Mungu anaanza kuambia hii imeisha. Lakini kiukweli kachukua hata miaka, miezi kuisha. Lakini unachotakiwa utembee nalo ni lile neno, imeisha. Amina. Imeisha. Akikwambia imeisha, imekuwa, imekuwa. Niliwasimulia siku moja nilikuwa na shida kwenye kidole, kile kidole chake kilioza tu, kikaoza, kikaoza, kikaoza we. Mpaka kikaoza, mpaka nikajua hiki kidole kiweza kikakatika cha mguu. Yaani kilioza chote, kucha yote imeoza, yani imeoza kabisa. Mpaka nikawa nasema Mungu nafanyaje? Nikamwambia Mungu kidole changu, hivi kweli kinaoza? Hivi kweli kinatoka ukucha? Hivi kweli kinakuaje? Na sisi kimefanya nini? Akaniambia hicho, wewe unakimwagia tu maji. Haleluya. Wewe unakimwagia tu maji. Kweli mimi nikawa kila saa nikifika nachukua maji, nakichukua kwenye kikombe nakimwagia maji. Ninaenda nikikumbuka nakimwagia maji. Lakini unapokimwagia maji si kwamba ndio kinapona, tena kinazidi kuwa na hali mbaya zaidi. Haleluya. Lakini nakwambia Mungu amesema wewe kimwagie maji, hicho kimeshapona. Wewe kimwagie tu maji. Kwa mimi nikienda nachukua tu maji, tena nachukua tu hata bomba, popote pale nakimwagia maji. Nakimwagia maji. Wiki imekata, hakina nafuu hata dalili. Nakimwagia maji. Nikakimwagia maji. Wiki ya pili nikaanza kuona dalili kwa mbali. Nakimwagia maji. Wiki ya tatu kidole kile hata ile kucha haikutoka. Wala haikuoza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo hivyo tu unaamini hivyo. Anaweza kukupa anachokupa njia, unaona hii njia haina akili lakini ina akili. Njia haina akili lakini ina akili. Hivyo hivyo.